Hello fellow Kenyans, is me one and only Lang'ata MP. The slogan ni punda imechoka, punda imechoka. From Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa mzima tunaona punda imechoka. I want to tell my people, the people of Tanzania, I want first to congratulate them. What they have really done, they have really made an history, the history of this nation, that we don't want politician, hatutaki wanasiasa, tunataka leaders, tunataka viongozi. Kuna tofauti ya wanasiasa na viongozi. A leader is a consensus, and a consensus can bring a consensus in his country. Tumeona wewe you are uncouth leader, and kitu yenye inanisumbua sana mimi kama Lang'ata One, tulikuwa tunadhani wamama wanaweza kuwa na utu. Tumepata mumama ni kama mganga mwenye ajui kugangua. Huyu mama Samia Suluhu hana utu hata kidogo. Ni aibu sana kuona Samia Suluhu hawezi kubali kuexit power aende akae na bwana yake. Ni huzuni sana mama mwenye ako na watoto, watoto wa nchi, mwenye anafaa kuwa na utu, anakwamilia kiti. Surely in Africa ni devil gani iko? Ukionyeshwa power, you don't want to exit in that power even if you have the problem. Suluhu ni shetani gani uko nayo yenye huwezi exit power, uachie wananchi haki yao? Inauma sana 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 sana. Huwezi kuwa kama Trump. Trump was a one term na aliagree aka exit. Tumeona nyinyi Africa, I think for me is that I agree with the revolution. Revolution is a priceless. Revolution is a priceless. You cannot buy revolution. And I agree those people are fighting for what we call democratic revolution. Na unawanyima their democratic revolution. Kenya, we are fighting what we call economic and political revolution ambayo hatujaipewa. That is the problem yenye iko hapa Afrika. Afrika ni jambo gani? Ukiona mtu kama Museveni, an age person, bado anataka kukwamilia power. An age person. Hata mtoto wake itafika mahali itabidi Muhoozi amuue bila ingie kwa power. Hata muua tena penda atamuua babake, ila atamuua kwa sababu amenyimwa power.
Hainanga aperture mzuri, light
Mimi I support Tanzania. Mnafanya kitu mzuri sana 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 sana. You must be given your democratic right. You have a right to vote. The first time tunaona mpinzani anawekwa jela, alafu mtu anaenda kupigiwa kura. Hizo kura zenye zilipigiwa, Suluhu ulikuwa unashindana na nani? Suluhu ulikuwa unashindana na nani? Unapatia hata wasanii wako wanakimbia Kenya. My friend, Kenya is not a dumping site. Kenya is not a dumping site. Ukishachoma nchi yako, hapana torokea Kenya. Diamond, go back to your nini country, pambana tu na hao. Zuchu, marriage yenu endeni tu huko Tanzania. Kenya is not a dumping site. Tuelewane. Kama William Samoei Ruto amewambia hapa ni dumping site. Here is not a dumping site. Na tunawaambia huko nini, round of 16 ilikuwa Cameroon. Cameroon tunaona bado kuna rematch, VAR iliiba wananchi. Kuna rematch Cameroon round of 16, semi nini quarter semi final nini quarter final imepigwa hapa Tanzania. Uganda, be ready for semi final.
Uganda, be ready for semi-final. And finally Kenya, we will host a very tough, tough match. Hapa Kenya tulikuwa na tough match. Lazima William Samoei Ruto aende. Ati tunasikia hapo William Samoei Ruto pia anaenda pale kwa nini? Pale Nakuru anaambia watu ati mpinzani mwenye alikuwa anaweza kumshinda ameenda. You are not even shameful, William Samoei Ruto, when talking this uncouth statement. My friend, Kalonzo, wacheni niwaambie wa Kenya, Kalonzo is even
Okay, kwa kamera zote tuko nazo.
hii mambo yenye tunaletewa Kalonzo ana pesa. Let's calculate the worth of Kalonzo Musyoka.
Nayo ngoma
A leader, Kalonzo is a leader, is not a politician. Kenya, let's remove the mentality of money, of handout in our mind. Kalonzo is a leader, is better person who don't give you an handout, but give you your rights, but give you an environment to execute your economic rights, your political rights. Kalonzo is a leader, and I agree, is a consensus person. He is a leader. Kenyans, when we go to ballot 2027, here is where the final of this nation, of all the revolution, the final will be in Kenya. I know we started in fixture. We already started the game. Na lineup ya 2027, mkiona kuwa Kalonzo hamkubaliani na yeye, wacheni sasa tupange hii mpira hivi. Tutaleta Matiang'i na tuweke Babu Owino nyuma yake. Tuone kama mtashindana na yeye, ama tuchukue Kalonzo na tuweke Babu Owino nyuma yake.
So unaangalia kitu yenye
Kenyans, when we go to ballot paper, tutoe what we call tribal card. Ati hii mambo ya broad base, ati tuko broad base. How can person tell you nyinyi msimame mseme mko broad base na mtu anasema mwenye alikuwa anavaa sufuria kwa kichwa ameenda? Yet you are calling yourself you are in broad base. Let's be serious. Sifuna, Babu Owino, be serious. We will be with you, but only if you become serious. Bwana mkinunuliwa,
100K.
Bwana mkinunuliwa, Babu Owino mkinunuliwa,
Si aje ita.
tuko mapanga kwa lineup ya 2027 finals. Mimi nitakuwa nacheza hapo attacking midfielder. Nitakuwa nacheza namba 8 attacking midfielder,
Hiyo inakufanya.
Odegaard style. Babu Owino tunakupeleka kwa nambari 7.
Unapatanga kamera kama hiyo
Matiang'i utakuwa unacheza hapo namba 9. Tutakureplace hata na Kalonzo ikibidi. Kenyans, we must elect a leader, not a politician. The two are leaders. They have shown us that they can be the leaders. Matiang'i, Kalonzo, these are very great leaders. The same mistake watu wa Lang'ata walifanya kuchagua huu mtu inaitwa Jalas. Surely Baba Raila Amolo Odinga wakati alikuwa member of parliament Lang'ata, aliwacha Lang'ata kuwa number 1. Jana Oburu mwenyewe alinipigia na juu simu yangu ni ya Truecaller ikaleta Gen Z, akaniexplainia the reason why anajiita youth leader, akaniambia ID yake ilipotea akienda kutafuta mambo ya broad base usiku,
hiyo ni kama
akaenda kureplaciwa na 1050 kwa serikali ya William Samoei Ruto, kwa serikali ya William Samoei Ruto. Wakati ID yake ilikuja ikasema ati amezaliwa 204, ndio maana anajiitanga youth leader. My friend, Ruto is an error and we must remove an error in our nation. We cannot be led with a person mwenye ana number plate. Tanzania tunaona kuna mwingine hapa anatorokea hapa Kenya, kwa hapa Lavington. I clap for Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta respond that person in a very wise and great manner that yeye hataki kuhusika na mambo za kuleta tusijui amani Tanzania. Hao walishanyima baba AU waende yule munini yule Mwaria Alete amani kwa Tanzania, alete amani Tanzania. I really agree with Uhuru Muigai Kenyatta, you are a man and a man enough. Wakitaka negotiator watafute William Samoei Ruto ambao ifikapo 2027 finali hapa Kenya tunaenda kuensure tutakuwa tumewalima William Samoei Ruto. Ina underline this, weka kwa notebook. Tarehe 29 saa 7 mwaka wa 2027, dakika ya 77, nambari 7 atakuwa ameshafunga bao na itakuwa bao ya 7 kukurudisha nyumbani. And let us agree, referee will be free and fair. Kwanza tuna agree na referee. IEBC, you must be free and fair. Usipokuwa free and fair, hapo field ya Bomas kutawaka moto. Wachana na ile ya nini, ile yenye nani Masai alitandika Chebukati. Hii ni time we will conquer hapo Bomas. Hatutaki mchezo. Na VAR will be with us to support us because utatuambia hizi kura umezitoa wapi? Your IDs have errors. If Oburu analia ataenda kutafuta broad base usiku, ID yake ikapotea, hii yenye mlimreplacia ilikuja ati amezaliwa 204. Akaniambia, kijana wangu, I agree and I will support you. I cannot go with Judah. Huyu mwenye amewekwa hapa ja nini Lang'ata. Akaniambia certificate ya ODM nitapewa, na whether ODM wataninyima certificate ya ODM, najua nitakuja na Wiper na bado nitakanyaga hii kinyangarika ambayo iko hapa Lang'ata. Kenya, we don't want politicians. Kenya, we want leaders who have a consensus in their mind. Hatutaki hii watu wa kutuletea. My friend William Samoei Ruto, naona kuna plan uko nayo ya handout. We will not take an handout this time. Tutachukua na tutakupigia kura, and I'm giving you that assurance. Tutachukua the handout but we will not vote. Tanzania, continue until the fight is not end. Any revolution, blood must shed. Raila Amolo Odinga shed the blood. Amolo Odinga shed the tears. So unite. The way your unity is too strong, I promise you, you will see the promised land. The way Baba want it, you have already do a trial and a test in Cameroon. Round of 16 imefanyika. Fixtures ilifanyika pale Burkina Faso until the Burkina Faso people got the right person who is a leader. Hata sisi hapa Kenya, we will not be threatened. We will tell our army and forces that is us who pay them. Hii mchezo mingi itaisha Kenya. Hii mchezo mingi itaisha entire East Africa and Africa. After this fight, namalizia nikisema wazungu kaani tayari, any land mzungu anaown katika nchi hii magadi ya tutakujia. Any land mzungu Queen Elizabeth una own, tutakukujia. Let's first bring up what we call Unite Revolution. After hiyo tupigane na mambo ya currency. After hiyo tumalize na mambo ya land, then ukombozi itakuwa fully, fully, fully complete. Manifesto ya Baba is unity, and that unity to Tanzania is a tick. Tumeona kila kitu inaenda sawa and we are backing you. The next place tutabaki Uganda. After that, the two country will help, will back us to remove this uncouth regime who is called Uncle William Samoei Otieno Ruto in State House. And me namalizia nikisema revolution is priceless. Whoever want to buy revolution, let him go build a house in Dubai, because this country is ours and nobody can take it by thorn.